Wakizungumza na ITV, baadhi ya madereva wameeleza kusikitishwa na uonevu waliodai wenzao kufanyiwa na baadhi ya viongozi wa jeshi la polisi kwa kubambikiwa makosa huku wakinyimwa dhamana au kufikishwa mahakamani, kukamatwa na maafisa wa mamlaka ya udhibiti na usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA kwa madai ya kuibia njia pale wanapoamua kusaidia huduma maeneo ya mbali ambayo hayajapangiwa njia rasmi na ubovu wa muda mrefu wa miundombinu.
Pointi ya msingi kwamba wanasemekana kwamba mmoja wapo anasemekana kwamba yeye gari lake siku zote linabebaga petroli. Kwa hiyo amekamatwa kwa sababu gari lake siku zote linabebaga petroli. Mwingine ameshtakiwa na trafiki kwamba ametaka kumgonga. Umeona? Kwamba sasa baada ya kufikishwa pale inaonekana kwamba yule ana kesi kubwa sana ya kutaka kumgonga trafiki. Kwa hiyo sasa baada ya hapo wale wakachukuliwa wakapelekwa kule kituoni. Na baada ya kupelekwa kituoni kule hakuna maelezo, hakuna nini, wamewekwa ndani. Sisi kama madereva, viongozi wetu wengine wakatoka hapo, wamekwenda kule kwa ajili ya kutaka kufuatilia na kujua nini kinaweza kikafanyika ili kuweza kuwanusuru, kwa sababu nao wana familia wale, wana watoto, wanawake, wana baba na mama zao wanawategemea. Wamejaribu kufuatilia kwa ajili ya kuona kwamba nini kinaweza kikafanyika, kama ni dhamana ipatikane, warudi waendelee na kazi kwa ajili ya kunusuru familia zao kule. Viongozi wamekwenda kule, wamegomewa.
Mimi naona chachu kubwa ni OCS. Mimi nadhani mgomo ni wa pili unasababishwa na huyo huyo OCS. Sasa tungeomba kwa uongozi wa juu ujaribu kumwengua huyu jamaa ili tuangalie kutatokea mabadiliko gani, sababu huu mgomo ni wa pili anasababisha yeye.
Kufuatia mgomo huo, adha kubwa imewakumba wananchi wakiwemo wanafunzi na wakazi wengine, huku wengi wakishindwa kwenda makazini na kwenye shughuli zao, hivyo kulalamikia mamlaka husika.
Mimi kwa naomba serikali yani tusaidie kutokana na sisi wengine ni form 4, isitoshe tarehe 2 tuna mtihani. Kwa hiyo tunagathirika, tunaanza tunafeli mitihani, baadaye tutakuja kulaumiwa kwamba tumefeli mitihani. Kumbe kuna shughuli kama hizi magari, mgoma magari. Hivyo mimi kwa naomba serikali itende haki hata kwa madereva. Ndio nilichokuwa naomba.
Nini? Ni pressure ambayo watu wanaonyesha baada ya kuona vitu haviendi sawa sawa. Sasa mimi nilikuwa nafikiri kwamba serikali wangeweza kuweka utaratibu kama kunatokea jambo lolote ambalo sio zuri, wanazungumza mapema kuliko kama leo athari iliyopo. Watoto hawajasafiri, wafanyakazi, wagonjwa hospitali wengine wanataka kuwahi dozi, wamekosa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wangekaa wazungumze ili upatikane mwafaka. Unaona, ingekuwa vizuri zaidi.
Akizungumza baada ya kikao cha dharura kilichoshirikisha uwakilishi wa madereva, jeshi la polisi, SUMATRA na viongozi wa manispaa, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paulo amesema wamekubaliana madereva hao kusitisha mgomo na kurudi barabarani na kwamba wataimarisha ushirikiano miongoni mwao na kwa pamoja kutatua kero zilizolalamikiwa.
Kwa nia nzuri tumeongea kwa pamoja na tumekubaliana kwamba masuala haya yatashughulikiwa kwa kiutawala, na wao wameonyesha kutofikia ngazi ya mkoa, hawakuwa wamefikisha malalamiko yao. Malalamiko yao yalikuwa hajafika ngazi ya mkoa, lakini vile vile tumezungumza kwa undani sana na tumekubaliana na kuonyesha kwamba kutakuwa na ushirikiano wa kiutendaji.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.